Mdomoni. Harufu mbaya mdomoni, halitosis, inaweza kuwa inatokana na sababu mbalimbali kama vile usafi hafifu wa kinywa, matatizo ya meno au tumbo, au hata lishe. Hapa kuna baadhi ya njia za kusaidia kuondoa harufu hiyo. Usafi wa kinywa: brush meno yako mara mbili kwa siku na kutumia kipumuaji cha mdomo, mouthwash. Hakikisha pia kusafisha ulimi kwani bakteria wanaweza kujikusanya kwenye uso wa ulimi na kusababisha harufu. Matumizi ya flossing. Fanya flossing kila siku ili kuondoa vyakula vilivyokwama kwenye nafasi za meno ambazo ni vigumu kufikiwa na brashi. Kunywa maji. Kunywa maji mengi ili kusaidia kuboresha uzalishaji wa mate na kuepuka mdomo kavu ambayo inaweza kuongeza harufu mbaya. Kunywa maji ya limau au maji ya peppermint, hii inaweza kusaidia kuondoa harufu mbaya kwa asili. Badilisha lishe yako. Epuka vyakula vyenye nguvu za harufu kama vitunguu na vitunguu saumu ambayo vinaweza kuongeza harufu mbaya. Tumia chewing gum. Gum ya kutafuna isiyokuwa na sukari inaweza kusaidia kuongeza uzalishaji wa mate na kuondoa harufu mbaya. Kutembelea daktari wa meno. Ikiwa harufu inaendelea, inaweza kuwa dalili ya tatizo la kinywa au hata ugonjwa wa kimetaboliki, hivyo ni muhimu kumwona daktari wa meno au daktari wa afya. Kuna njia nyingi za kudhibiti harufu mbaya mdomoni. Ikiwa matatizo yako ni ya kudumu, ni vyema kupata ushauri wa kitaalamu pamoja na tiba ya dawa itakayoondoa harufu mbaya ya kinywa. Kupata ushauri na tiba hii itakayokomesha kabisa matatizo ya meno yako, bonyeza link chini.